Jambo watu wangu, karibuni tena KenTech Construction. Hapa ni KenTech na kama kawaida hapa KenTech Construction huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Na leo watu wangu wa KenTech nimetaka niwaletee ripoti mpya kwamba tunasonga vizuri, niwaletee habari mpya za ujenzi. Leo niko hapa nataka niwaletee ripoti kuhusu bricks. Kuna zile machine cut stones za kujenga, machine cut stones, alafu kuna hizi blocks zile zinapigwa. These ones are locally made. So nataka tujaribu kufanya comparison between machine cut na hizi locally made blocks. So the blocks ziko hapa, nataka niwaonyeshe, niwape process ile zinapitia ili zifikie mawe yenyewe yale yanayofaa. Blocks huwa ni composition ya dust. Hii ni dust. Dust ni chips, zile small particles za kokoto. Tuko na dust, alafu ziko na sand. So huwa ni dust, sand inachanganywa na simiti na inaongezwa maji, alafu inapigwa inatengeneza blocks ambapo zitakusaidia kwa ajili ya ujengo. Kitu ile nimetaka tujaribu kuconsider leo, wakati unajenga unajaribu kukata zile cost, na kwa sababu huyu ambaye anatengeneza hizi blocks lazima it is a business and is gaining, that's why anaifanya akiendelea. Mi naona hizi blocks ukichukua mchanga na kokoto, hiyo dust uchanganye, upige, at least itakuwa inapunguza gharama kwako, kwa ground na kwa site yako, na hiyo pesa itakuwezesha kufanya kitu ingine. Another thing, hizi blocks ukichanganya we mwenyewe kwa site yako, they will be very firm. Utazitengeza wewe na ratio ile unataka. You make sure your house is strong and strong kabisa. One good thing about these dust blocks ni kwamba hizi ni mawe na mchanga na simiti, meaning hizo particles za mawe haziwezi ingiza maji. Sasa hizi blocks ni mzuri ukijenga foundation mahali ambapo hapako swampy, zinaweza tengeneza hata foundation ya nyumba. That is the disadvantage ya tofauti yake na machine cut. Machine cut nayo ni mzuri kwa kupiga key, inatoa nyumba ile iko safi, na hizi dust blocks lazima upige plaster, kama ni key utachora. That's the difference. So kama unataka nyumba ule, kuna wale hawapendi key, kila mtu ako na taste yake. Kama unataka nyumba yenye haitakuwa na key, it's advisable you use dust blocks. These are very many, na tuko na expert wake ule wa kutengeneza, ambapo anaweza kupea quotation akwambie 7 ton of sand itatoa how many blocks na itachukua dust kiasi gani na itachukua simiti kiasi gani. So unafanya hesabu uone if you need 2000 stones, what are they going to cost you, alafu unaenda unaweka kwa bei ya market, then unaangalia umewin ama hapana. Iko hivyo. Hii machine cut pia yako hapa, na kila mtu ako na taste na choice yake. Machine cut ni mine, na hii mine ukiweka chini ya matope, hii nayo huwa chini ya udongo wakati unajenga foundation. Machine cut haiwezi stahimili maji kutoka chini, inaingiza maji. Unlike blocks, maji haingii. So machine cut challenge ile iko uzuri iko na machine cut, it is smart when finished, but challenge iko na machine cut, lazima ujenge na hizi mawe hizi huwa tunaziita kwa site jangili. Ujenge na hizi mawe utengeneze nazo foundation, alafu ndio machine cut itengeneze kuta. So as I try to compare, mimi kama Ken naona dust blocks are cheaper than machine cuts. Another good thing about dust blocks, unaweza zitengeneza kwa site. Machine cuts kwa wale watu wako tuseme Nyanza region, Western huko, it becomes very cheaper for them to transport them from Kiambu huko Nakuru, ndio inaongeza gharama. So mi na advice unatumia machine cut kama uko karibu nayo na kama unapenda key, na kama hautaki key, tumia dust blocks ama bricks, kwa sababu kawaida nyumba ikijengwa inajengwa inawekwa hardcore vizuri ya kushika foundation. So thank you people, continue with KenTech Construction hapa na make sure mnapata kila kitu vizuri on time na nawapa the best information possible.